Mbali na mtandao kuwa kizingiti kikuu, lakini kwa upande mwingine tunaweza sema ukweli kwamba kidogo umerahisishia kazi. Kama ungeweza kumsikia aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza umeona tume ya IEBC imekuwa na wazi mno. Kila kitu kiko parwanja. Unataka form 34A unaenda unadukua mwenyewe katika portal ya IEBC. Je, kimtazamo wako unahisi kwamba hilo lilikuwa ni jambo jema kwa taifa?
Limesaidia nchi kwa sababu hapo awali shida yetu tumekuwa tukisema tunataka uchaguzi ambao uko bayana, kila mtu anaelewa ni nini kinaendelea, na si kuelewa tu kwa maeneo yako, katika nchi nzima tujue kunaendelea vipi. Ukikumbuka kwamba kesi ya Maina Kiai mara ya kwanza kusema kwamba uchaguzi wa polling station ndio utakuwa uchaguzi matokeo kwa polling station ndio itakuwa ya mwisho, tulikuwa tukishindwa ni vipi. Ilikuwa inabidi Chebukati mpaka aangalie zote atangaze ndo tunajua. Siku hizi ama mahali tuko sasa, Chebukati hata bado hajaanza kupokea zile fomu ndo aanze kuangalia, lakini Wakenya tayari ujumbe wanao. Kwa hivyo hata Chebukati akija kesho akitoa matangazo, hakuna ile taharuki ilikuwa ikisemekana kwamba hizi siku tatu amekuwa kufanya nini, hizi siku tatu amekuwa.
Na pia hakuna nafasi ya Roho kuweza kuenda kubadilisha akiwa njiani akizileta Nairobi.
Naam, na sasa kitu ambacho imefanya jukumu sasa na macho na darubini imewaangazia wanasiasa, kwa sababu sasa vyama vya kisiasa kama kuna dosari yoyote imetokea kwenu nyinyi huko mashinani na maejenti wenu, maana mpaka agent wa sign na maejenti wenu na wale watu ambao wamesimamia uchaguzi. Kama hapo kulikuwa na taharuki, basi wakulaumiwa sasa hamtasema ni IEBC. IEBC wanajumlisha tu, tutajilaumu wenyewe.